Wewe sasa ukijivaa hadi nguo imefika kwa mguu, sisi tutajua aje wewe bado uko single? Ndio maana mimi nasema wakati imefika sasa tusimame na watu wetu, tusimame na watu wetu na tuseme kenye inafaa kwa hii serikali. Mimi nataka kuongelea sasa mada direct nikiendelea. Hey. Mimi nasema hivi, Baba Raila Amolo Odinga, penye tumefika vijana, kenye imebaki tu ni kuomba tu kazi, na hii kazi imeshinda William Samoei Ruto. Kazi yao sasa ni kukaa kwa ofisi, kukunywa chai na kutoa meno nje. Kazi ya Gachagua sasa pale anasema Raila Amolo Odinga alishakutana na William Samoei Ruto. Hata kama walikutana, wewe unajua walisema nini? Juu wewe hata wewe mwenyewe Gachagua, wewe ni one time deputy president. Juu kazi imekushinda. Wewe kazi yako inafaa utafute fundi mwenye anakushonea koti. Hizo koti zako zikutoshe. Juu kazi imekushinda wewe, ni kama akili yako sasa inayumba yumba wewe Gachagua. Gachagua, sasa tuseme tu ukweli. Umejua sasa hii Kenya penye imefikia, si ati kucheka ama kufanya nini. Sisi tunaumia bwana kama wana youth. Ndio maana ukienda hapa na warembo pia wenye wanatusumbua tuowi, mtatulisha. Wewe unasema si mara vijana wanatuhangaisha mara nini? We sasa na hii uchumi utaenda nayo wapi? Bwana, sisi hatuowi bwana.
Seconded, seconded, seconded.
Weka kwenu. Na kama mahindi imeiva kwenu, kuja nayo kwa mwanaume kula, ikiisha tena rudi kwenu. Si hivyo, maisha ndio imekuwa ngumu. Sasa hii kitambo unapata unaoa bado unapeleka ng'ombe. Sasa hii hata kuna mwenye anapeleka ng'ombe kwa kina msichana. Msichana naomba olewe hata bila kupelekwa ng'ombe. Tunasema tu ukweli. Kenya imefika, tunasimama na watu wetu na William Samoei Ruto, si na kuomba kazi kama wanabunge. Hii bunge la Jacaranda Kenya mzima, Kenya tunaomba ni kazi kwa serikali. Asanteni sana.